Tafuteni kwa bidii kuishi na watu wote kwa amani, inapendeza sana. Ni rahisi kudondosha, kuidondosha amani, ni vigumu kuokota, kuiokota amani.
Viongozi wa dini wana mchango mkubwa katika jamii zetu na taifa kwa ujumla. Mbali na kueneza neno la Mungu, wana jukumu kubwa la kueneza maadili, demokrasia na upendo katika familia zetu. Taifa lolote lile linaloshirikisha viongozi wa dini katika utendaji wake wa kazi hupiga hatua kubwa za kimaendeleo, kwa kuwa viongozi hufikia watu na jamii kwa wakati tofauti kupitia mihadhara, nyumba za ibada, sala na hata dua. Hivyo basi, wakishirikishwa vyema katika shughuli mbalimbali za kitaifa, huwa ni chachu kubwa ya maendeleo na ustawi wa taifa kwa ujumla. Karibu katika makala haya yanayoangazia maoni ya viongozi wa dini katika masuala mbalimbali hapa nchini. Miongoni mwa mambo hayo ni kuhusu utendaji kazi wa Rais Dr. John Magufuli, hasa katika kukabiliana na kero za wananchi.
Nataka nizungumzie mambo machache kuhusiana na kazi za rais wetu. Jambo la kwanza ni uzalendo, muungano, kwa namna anavyo waunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja, matajiri na wasio matajiri, viongozi wa dini na wasio viongozi wa dini, dini mbalimbali. Anafanya kazi kubwa ya kutufanya kuwa watu wa moja. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho ningependa kukizungumzia, kwamba rais wetu anafanya kazi kubwa kuwaunganisha Watanzania wote, kwa wale wasio nacho na walio nacho, kuweza kuwa na imani ya kwamba inawezekana binadamu yeyote akawa na mafanikio makubwa kwa kujituma, kutokana na kauli mbiu ya kwamba hapa kazi tu. Usipofanya kazi huwezi kupata chochote, kwa sababu utailaumu serikali kwa mambo kadhaa ambayo wewe unafikiri kwamba serikali yetu inatukwamisha, hatufanikiwi. Kwa sababu ili ufanikiwe ni lazima wewe mwenyewe ufanye kazi, na kama huwezi kufanya kazi huwezi kufanikiwa.
Wakati alipokuwa anafanya kampeni za kugombea nafasi hiyo ya kuwa rais, ninakumbuka alikuwa anatumia kauli serikali ya Magufuli, kwa maana kwamba serikali atakayoiunda, serikali hiyo itatekeleza ahadi zilizokuwepo katika ilani ya chama chake, na akaahidi kwamba angeweza kuhakikisha kwamba zinatimia. Na alipoingia, alipochaguliwa, alipofungua bunge la kwanza, alitoa kauli nzito na ahadi nyingi, lakini sio kwamba zilikuwa nyingi tu, zilikuwa ni ahadi kubwa ambazo kwa wale tuliosikiliza hotuba yake tulijua wanasiasa ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo lazima waahidi, na iwe ndio kipimo cha kuwapima uwezo wao wa kutenda. Lakini hakuna aliyejua wala kuota kwamba ni kwa kiwango gani ahadi zake zitatimizwa. Tunapozungumza, huu ni mwaka wa 5. Ahadi alizoahidi bungeni, kwanza kwenye kampeni, lakini bungeni, utendaji wake katika ahadi Umevunja rekodi ya utekelezaji wa ahadi zinazotolewaga na marais wanaokuwa madarakani. Simlinganishi na wengine, lakini hapa nazungumza facts, yani vitu halisi. Ametekeleza kwa kiwango kikubwa kuliko alivyoahidi, lakini pia amesimamia kutekeleza kwa ahadi hizo kwa usimamizi ambao ni tofauti na wa pekee.
Katika mambo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyazungumzia na kuhimiza mara kwa mara ni haki sawa kwa wote, uadilifu, maadili na kusimamia sheria ili kujenga taifa lenye mshikamano. Pengine viongozi hawa wa dini wanazungumziaje mambo hayo?
Sisi wote ni mashahidi. Atateua kiongozi kama hatakizi ile kasi yake na ule utendaji wake, yeye haoni soni kubadilisha. Anachotaka ni ufanisi wa kazi, sio urafiki binafsi. Lakini si hivyo tu, tuna mifano hai. Kaibua wafanyakazi hewa, wanafunzi hewa, mishahara hewa, hewa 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 nyingi ambazo zimewekwa wazi na kudhibitiwa. Hiyo ni rekodi kaweka. Wako waliomtangulia kuweka sheria, zimeundwa taasisi za kudhibiti ubadhirifu, rushwa, lakini yeye kaenda kwenye shina la ubadhirifu uliokuwepo, hiyo mianya ya ubadhirifu alivyoibua. Lakini hakuiibua tu, ameibua kwa kuokoa matumizi hewa yaliyokuwa yanatumika visivyo. Kwangu mimi hilo kaweka rekodi mpya, kavunja rekodi, kaweka rekodi mpya. Hiyo mianya iliyoibuliwa ilikuwa ni mianya inayosimamiwa na watu, na watu wengi wameathirika kwa kuibuliwa hizo hewa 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 hewa. Kwa hiyo sitashangaa hata sasa kama kuna watu watakaojitokeza na kupinga kwamba hajafanya kitu cha maana. Mtu akisema hivyo hadharani, inabidi kumsoma huyo huko nyuma, atakuwa lazima ni mhanga au mwathirika wa maeneo hayo.
Haki ni msingi wa taifa letu. Rais wetu amesimamia haki kwa sababu ya mambo kadhaa mawili. Jambo la kwanza, unyanyasaji, maadili katika kazi, kwamba mtu yeyote anayetakiwa kufanya kazi anatakiwa kupewa haki, lakini viongozi wa serikali wanapashwa kuwa waadilifu, wanapashwa kuwa waaminifu. Kama mtu hawezi kuwa mwaminifu, hawezi kuwa mtetezi wa haki za wanyonge au za wafanyakazi. Kwa hiyo kitu ambacho rais wetu anakifanya ni kuhakikisha anatatua migogoro kupitia watendaji wake wa kazi na wasaidizi wake. Kwa hicho kitu kimesaidia sana Watanzania. Kimesaidia sana Watanzania kwa sababu amebadilisha taifa kwa kuhakikisha anasaidia watu wanyonge na watu ambao wamedhulumiwa haki zao. Kwa mfano, viwanja, madeni na utaifa. Utaifa kwa maana ya kwamba binadamu yeyote anatakiwa kuishi kwa amani na uhuru katika taifa lake. Hicho ndicho kitu cha msingi ambacho nimekiona kwamba hakuna mtu anayenyanyaswa au kuibiwa, kutapeliwa katika haki zake za msingi anapoanzisha kudai haki zake za msingi.
Serikali ya awamu ya tano imefanya mambo mengi kwa wananchi wake. Pengine nini maoni ya viongozi hawa katika mambo hayo?
Kumbuke kwamba amekuwa rais wa kwanza dunia nzima wakati wa mapambano ya korona, wakati taasisi za kimataifa zimesema lazima kujifungia ndani na hakuna hata kusali. Amekuwa rais wa kwanza akasema hatufungi ibada, tunataka tukutane tuombe Mungu ashughulike na korona. Akaitisha maombi ya kufunga, kila mtu kwa imani yake, siku 3. Akaonekana mpuuzi. Nimewahi kusikia kiongozi fulani wa mahali fulani anamuita, anasema watu wanaoshindwa kuzingatia kanuni za afya wanasingizia kwamba ni kusali ndio kutawasaidia. Mungu akaona kama ni wajinga kwa Mungu. Kweli tulisali tukamshukuru Mungu, hakufunga ibada. Alisisitiza tuendelee kushika kutokushikana mikono, kukaa mbali kidogo, kuvaa barakoa ili yale zile kanuni za kuzuia maambukizi. Lakini swala la kuabudu, swala la kusali, alisema tunatakiwa kumkimbilia Mungu na sio kumkimbia Mungu. Msimamo huo na mtazamo huo umemfanya Rais Magufuli kuwa gumzo la dunia. Korona Tanzania hivi sasa ni hadithi.
Serikali imefanya kazi mambo mazuri kwa ajili ya idara afya, elimu. Afya ni kwamba watu wanatibiwa, wanapokelewa, wanahudumiwa kwa haraka zaidi. Halafu pia elimu, watu hawalipi karo, hawalipi gharama nyingi za shule. Mtu kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba anasoma bure. Halafu miundombinu, safari, barabara, ndege, abiria wanasafiri salama, polisi, jeshi la polisi linamsikiliza mtu yeyote. Zamani ulikuwa huwezi kumsikiliza mtu kama huna chochote mfukoni cha kumkatia askari. Huwezi kumshtaki mtu mwenye hela kama ni bilionea. Kwa mfano wewe mtangazaji, mimi kukushtaki ni kwa ngumu zaidi kwa sababu wewe uko kwenye mfumo. Kumshtaki mtu inakuwa ni ngumu, lakini sasa hivi naweza nikakushtaki ukakamatwa ukapigwa pingu, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu. Tajiri anaweza kuchukua mke wa mtu, mimi sina chochote kitu. Mtu kama ana mke wake, tajiri akijitokeza anakupora tu, anasema utanifanya nini, ana hela zake, anakunyang'anya tu. Sasa hivi huwezi kumchukulia mtu anayependa mke mweusi na mweupe. Yaani ukinichukulia mke na kushtaki, na serikali inasimamia haki zangu za msingi.
Katika siku za hivi karibuni, tumeona ongezeko kubwa la viongozi wa dini wakiomba ridhaa ya kugombea nafasi mbalimbali za kisiasa. Pengine hili linaashiria demokrasia imekuwa hapa nchini au?
Katika awamu nyingine ukiacha ya hii, tumekuwa na watu wako kwenye siasa lakini ni viongozi wa dini, wana majina ama shehe ama mchungaji ama na wana title hizo, lakini wako bungeni. Kwa nini? Kwa sababu hizi platform mbili, dini na dola, hazitakiwi kuingiliana kiitikadi. Lakini ikiwa mtu anatoka upande wa platform ya dini anataka kuingia kwenye platform ya siasa na akatangaza hivyo kwamba naingia huku, tafsiri hasi ambayo imekuwepo kwa miaka mingi ni kwamba ni kama huyu mtu alikuwa kwa Mungu, sasa kaenda kwa shetani. Ndio tafsiri ya haraka. Lakini Biblia Katika Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8 unaelezea juu ya kuheshimu na kutii mamlaka kuu, na kwamba kila mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu, na kila mkuu wa mamlaka hizi za kiserikali ni mtumishi wa Mungu. Hiyo mtumishi wa Mungu imeandikwa mara 4 kwenye hiyo sura. Lakini utumishi wa Mungu katika platform ya kisiasa ni kulinda usalama wa raia, kwa maana ya mipaka ya nchi, amani, kudhibiti uasi katika jamii wa kutaka kuvuruga, na tatu, kusimamia maendeleo ya jamii. Sasa mtu akitoka kwenye platform ya dini akaja huku kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya jamii, swala la kuwa kiongozi wa dini lisiwe ni kikwazo, ili mradi haji kuhubiri dini yake kwenye platform ya kisiasa. Kama vile ambavyo hatutaki mwanasiasa atoke kwenye jukwaa la kisiasa aje kutuhubiria siasa ndani ya mimbari ya dini. Kwa hiyo kufanya jambo sahihi mahali sahihi inakubalika, si dhambi na si kosa. Utumishi wa dini ni wito binafsi kati ya muhusika na Mungu. Kwa hiyo hutanisikia mimi nikisema kwamba kakosea, kwa sababu alipokuwa anaitwa na Mungu sikuwepo. Assignment aliyopewa na Mungu sikuwepo. Lakini wako watumishi ambao wamepewa assignment ya kutumika pande zote. Anaweza akatumika huku na akatumika kule. Ni amejipanga vipi na katiba ya nchi anailinda vipi kwa kuto kutumia mwanya wa platform moja kuinfluence platform nyingine kwa itikadi tofauti.
Kazi ya dini ni kuombea watu waishi katika amani, utii na uadilifu katika serikali. Lakini pia kazi ya dini haimzuii mtu kuto kufanya kazi za serikali. Kazi ya dini inafanya kazi sambamba na serikali. Kwa mfano, shughuli za serikali zisipofanya kazi na viongozi wa dini, zinakuwa hazizingatii balance ya uongozi. Ndio maana kunatakiwa sala, ushirikiano, ibada na utii. Kwa hiyo kazi za viongozi wa dini, kazi yetu sisi ni kuwahimiza Watanzania kutii maelekezo ya serikali na kufuata maadili. Lakini pia hatupashwi kuingiza vita dhidi ya Watanzania, kuwatenga na serikali. Kuna tofauti kati ya serikali na siasa. Siasa ni kampeni, serikali ni maisha na utaratibu uliopo. Serikali ni tofauti na siasa. Siasa mtu yote anaweza kuingia, lakini serikali sio mtu yote anaweza kuingia. Serikali lazima uwe umesoma, umefanya kazi na umefundishwa kwa sababu ya misingi inayotakikana. Lakini siasa, hata kama umekomea darasa 7 unaingia. Hata dini lazima uwe umesoma, umefundishwa na umefanya maelekezo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo yani.
Amani ni tunu ambayo jamii huanza ngazi ya familia hadi taifa, na hatuna budi kuilinda, kuitunza na kuidumisha kwa nguvu zetu zote. Je, viongozi hawa wa dini wana jukumu gani katika kudumisha amani na umoja na mshikamano wa taifa?
Ombi langu na tahadhari, tusisikilize na kuingizwa kwenye makundi ya chuki na uhasama. Watu wenye mitazamo hasi huwa hawaoni jema, wanaona baya. Wakilikosa baya, hata dogo baya, watalikuza hilo limeze yale yaliyo mema. Sasa wewe utapima vitu ambavyo vimefanyika Na ushahidi ambao unaonyesha kwa macho na upinzani unaopinga hayo maendeleo, mwisho kama raia utaamua.
Siku zote tumekuwa tukihusiwa tuidumishe amani, tuichunge amani tuliyonayo, kwani kwa fadhili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku amani hiyo tunayo ya kutosha. Idhan tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kudumisha amani hiyo, pamoja na kuvaana na sababu kwa viashiria na sababu zozote zile ambazo zitapelekea uvunjifu wa amani visinyamaziwe wala visiachwe, kwa sababu amani ikishapotea kuirejesha ni kazi kubwa sana. Idhan kama Uislamu unaendelea kuwasisitiza Waislamu juu ya umoja wao na amani.
Lakini je, viongozi wa dini wana jukumu gani katika kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa?
Kuna watu ambao hawana cha kupoteza, wanataka tukose wote. Watatumia fursa hii kumchokoza ili kumtoa kwenye ajenda yake ya msingi.
Lakini pia rais wetu ni mtu ambaye hana udini, hana ukabila na hana ubaguzi wa rangi, na si mtu wa kuwatetemekea watu. Tangu amekuwa madarakani hajaondoka kwenda nchi za nje kuhitaji misaada yoyote. Rais wetu ni mnyenyekevu, ni mtu anayependa Watanzania wote.
Kwa upande mwingine, kuna baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa wakitumia nafasi zao kujipatia umaarufu na hata kutoa kauli ambazo zinaweza kuligawa taifa. Pengine viongozi hawa wana wito gani katika hili?
Tanzania haina mfano wake. Watu wamwombee rais wetu, watu wafichue maovu ya watu wanataka kutugawa, watu wajihadhari sana na watu wanaotengeneza mfumo wa kuligawa taifa na watu wanaochochea vurugu katika nchi yetu. Tanzania ni Tanzania na taifa la Tanzania ni Tanzania. Tanzania itabaki kuwa na historia ya uhuru. Tanzania itabaki kuwa na historia ya amani. Haijawahi kumwaga damu, hatujawahi kuuana. Washikamane viongozi wa dini pasipo kubaguana, kwamba dini hii ndio ya mwanzo, dini hiyo ndio ya mwisho. Nchi yetu ya Tanzania iendelee kushikamana.
Aliye na sifa za kupiga kura ana miaka 18 na kuendelea. Hakuna kisingizio, kwa sababu uchaguzi hautakuwa Jumapili, hautakuwa Jumamosi, hautakuwa Ijumaa. Hakuna kisingizio cha sasa tulitakiwa kwenda kuswali, sasa tunalazimika kwenda kupiga kura, kwa hiyo tunamdhalilisha Mungu wetu. Sasa uchaguzi wa mwaka huu ni huru na haki. Huru na haki. Kila raia ana haki ya kupiga kura, ana uhuru wa kupiga kura siku ambayo haifungi yeye imani yake kwa Mungu.
Ndugu mtazamaji, mpaka hapa tunafikia mwisho wa makala haya. Ni matumaini yangu yote yaliyojadiliwa na viongozi hawa wa dini yatakuwa na tija, hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu.